Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo nataka nikuonyeshe njia rahisi kabisa ambayo unaweza ukafanya na ukazuia baadhi ya watu wasione status zako ambazo utakuwa unaweka. Yaani unaweza ukafanya hivi ukazuia watu ambao utawaweka hivi kama jinsi nitakavyokuelekeza hawataona status zako. Labda mfano watu hao, labda babako huhitaji labda aone status zako, labda mamako huhitaji aweze kuona status zako, labda dadako huhitaji labda aweze kuona status zako, labda kakako au mtu yeyote yule huhitaji aweze kuona status zako, au sio? Labda status hizo labda ulikuwa unataka uwekee marafiki zako wengine tu au watu wengine ambao umewasave kwenye namba zako kwenye nini kwenye simu yako hapo. Ehe. Sasa njia rahisi sana nitakuelekeze njia rahisi ambao utaitumia na utaweza kuwazuia watu hao hawataona status yako. Lakini kumbuka, unaweza tena ukawatoa muda wowote. Yaani unaweza ukaweka alafu ukawatoa. Hebu tuende pamoja. Kitu cha kwanza utafanya hivi, utakuja hapa sehemu hii hapa. Sehemu iliyoandikwa update. Njoo sehemu iliyoandikwa update hapa. Baada ya kukliki sehemu hii, kisha bonyeza hivyo vidoti vitatu hapo. Kuna maneno yamekuja kama create channel, status privacy. Sasa njoo kwenye status privacy. Click hapo. Sehemu hii inakuambia hapo juu, who can see my status updates. Weka kama mimi hapo. Hapa juu ni my contacts, alafu hapa chini my contacts except. Sasa tunataka tuweka hapa my contact except, yaani hatuhitaji baadhi ya watu wengine waone status zetu. Tutaklik hapa my contact except. Hebu tuende tuwachague sasa ni wakina nani ambao hatuhitaji waone status yetu. Njoo kwenye exclude hapa. Click sehemu hii hapa. Mi nimeweka watu wawili tu, na unaweza ukawatoa muda wote, yaani ukiwaficha hapo wasione status zako, unaweza uka remove muda wote. Kama kwangu hapa ni contact zangu ambazo nimezisave zimekuja kama hivi. Sasa ngoja nichague mtu mmoja hapa. Labda mimi sihitaji mtu huyu aweze kuona status zangu, hiyo hapa, au sio? Kwanza huyo labda wa pili ni huyu. Kumbuka hapa ni tunatoa mfano. Baada ya hapo utakliki sehemu yenye katiki hapa, hii hapa. Hapo mimi nimechagua watu wawili tu, nakwambia setting updates. Kwa hiyo hapo mara ya kwanza ilikuwa my contact except, hapa imeongezeka wawili, 4 excluded, lakini unaweza ukawatoa pia. Hapa nimeonyesha jinsi ya kuweka. Sasa kutoa ni hapo hapo pia, utakuja hapo sehemu ile ile kwenye 4 exclude, na maanisha hapa kama unahitaji kuwatoa sasa, labda status hiyo labda siku hiyo imeshapita, utaweza kuwatoa muda wowote, au sio? Au kama uhitaji kabisa wasiweze kuona status milele, utaacha hivyo hivyo. Sasa ngoje tuonyeshe jinsi ya kuwatoa. Click sehemu yenye exclude hapo. Mchakato utafanya mwanzo mwisho kama jinsi tulivyoelekeza mara ya kwanza. Utakuja hapa kwenye 4 exclude, wanne maana yake.
Utachagua vile vile, mfano kama hapa juu wanaonekana ni hawa, tulikuwa tumeweka haya na huyo hapa, au sio? Vile vile utaweka kwenye tiki hapa. Umeona umepungua hapo, amekuambia wawili sasa hivi, wawili ndo hawezi kuona status zangu sasa hivi, au sio? Kwa hiyo unaweza ukafanya mchakato kama huu jinsi mimi nilivyoelekeza. Leo tulikuwa tunaelekeza njia rahisi kabisa ya kuficha, yani ya kuwafanya baadhi ya watu ambao umesave kwenye kontakti zako hapo au kwenye sehemu ya namba zako za simu wasione status zako, au sio? Nimetoa mfano baadhi ya watu ambao huhitaji wasione status zako, au mtu yeyote yule huhitaji asione status zako, au sio? Nimeelekeza kwa ufasaha na kwa utaratibu kabisa, bila shaka umeelewa na umeelewa. Subscribe channel hii ili usiwe unapitwa na elimu ambazo natoa kwenye channel hii. Karibu sana na kutakia siku njema.